Ni KTN News, stesheni ya taarifa. Vuguvugu la akina mama la Embrace Kenya hii leo limetua katika kaunti ya Kilifi na ujumbe wa kuunga mkono marekebisho ya katiba kwa mujibu wa jopo kazi la BBI, huku wakipuuzilia mbali marekebisho ya Ekuru Aukot kupitia kauli mbiu ya punguza mzigo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Tobias Chanji, masuala ya siasa na mimba za mapema vilevile hayakuepuka vinywa vyao.
Vifijo.
Wacha nimwambie.
Kina mama Embrace walikuwa Kilifi kuuza sera zao, suala la marekebisho ya katiba likiwa mojawapo ya ajenda kuu.
Na niko kwa mstari wa mbele, nimesema nitasimama kidete na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo handshake na vile watatupeleka ndio tutawaunga mkono, hata hiyo ndio njia tutaenda.
Kina mama si mizigo. Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa sisi ndio viumbe tutakaowabeba nyie, tuwazae nyie. Sasa huwezi kuwa urudi mwisho utuite mzigo.
Kulingana na hao, salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM ndio ufunguo wa uwiano na utangamano wa Wakenya.
Tumeona Raila amesema handisheki, tumeona Kalonzo amesema handisheki, Gideon amesema handisheki, Moi amesema handisheki, na magavana wetu kama Gavana Kingi tulikuwa naye mimi na Wanga akasema Kilifi is about embrace. Kama gavana amesema Kilifi ni embrace, wewe ni nani? Utadu?
Vivyo hivyo walipinga siasa za matusi walizodai zinaendeshwa na baadhi ya wanasiasa nchini.
Mtu kuchukua wamama, wachukua wamama, kuwatumia vibaya, kuwaweka katika basi, kuwapea pesa ati waje hapa wazome katika hii mkutano. Washindwe ama wasishindwe?
Mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka siasa ama maendeleo?
Ningependa kusema hivi, unapotumwa na mama kiongozi, enda ufanye kazi ulivyotumwa.
Na baada ya kutamatika kwa mkutano huu katika uga huu wa Karisa Maitha katika kaunti ya Kilifi, vuguvugu hili la kina mama linatarajiwa hiyo kesho katika uga wa Tononoka kule Mombasa.